Klabu ya Young Africans imekamilisha usajili wa beki wa kulia ABDULNASIR GAMAL kutoka Mashujaa FC. Kwa mujibu wa taarifa, Gamal ameweka saini ya mkataba wa miaka 2 ambao utamweka ndani ya kikosi cha wananchi hadi mwaka 2028. Uongozi wa Yanga unaamini kuwa Gamal ni miongoni mwa mabeki wa kulia waliokuwa wakifanya vizuri katika ligi kuu ya NBC akiwa na Mashujaa FC, jambo lililowavutia viongozi wa klabu hiyo kuharakisha mazungumzo na hatimaye kufanikisha usajili wake. Usajili wa Gamal unaelezwa pia kuwa ni sehemu ya mkakati wa Yanga kujiandaa na uwezekano wa kuondoka kwa beki wa kulia ISRAEL MWENDA, ambaye amekuwa akihusishwa na hatua ya kujiunga na klabu nyingine katika kipindi hiki cha usajili. Mbali na uwezo wake wa kujilinda, Gamal pia anafahamika kwa kasi yake, nguvu katika mipira ya moja dhidi ya moja na uwezo wa kupandisha mashambulizi kutoka upande wa kulia, jambo ambalo linaendana na falsafa ya Yanga ya kucheza soka la kushambulia. Yanga imekuwa ikifanya maboresho katika maeneo mbalimbali ya kikosi chake kwa lengo la kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kufanya vizuri katika kombe la shirikisho la CRDB na kuonyesha ushindani mkubwa kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Taarifa zaidi, usiache kusubscribe chaneli yetu ya Usajili Wetu, uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo. Pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii: Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter kwa jina la Usajili Wetu. Jina langu Mishabi Graphics.